Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi.
Ambaye nilikuwa naona mjadala unaendelea pale juu ya yule mchungaji kipofu pamoja na wale washemashe walipokuwa naendelea, kwamba ule mjadala ulikuwa unajadiliwa pale kwamba kuna maswali ambayo huwa yanaendelea ulimwengu mzima. Nafikiri huu mjadala ni mjadala ambao watu wengi wamekuwa wakijadili na hao watu wamekuwa wakijadili na mambo mengi ambayo hayana msingi mkubwa, lakini bado jibu lao halijawahi kuwasaidia, pamoja na ile mijadala yote ambayo umewahi kujadili pale, lakini haina gumzo ya kwamba kuna nguvu ya msaada, ya kwamba kuna mabadiliko ya kiroho ya wale watu. Lakini nataka nikukwambie kwamba moja ya kwamba ile mijadala yote inapoendelea pale kujadiliwa ni ile mijadala ambayo haijabeba nafasi yoyote ya ukuu wa kimungu. Tukiangalia nafasi ya kwanza kwamba tunapomtaja Kristo kwamba manake tunapoangalia jinsi ya njia ya Kristo kwamba Mungu alipoona dhambi manake ulimwengu imelemea mwanadamu, akaja manake kiutatu mtakatifu akamtoa mwana wa pekee ambaye ndiye Kristo, ambaye ndiye aliwekwa kama njia manake ya kupitia kwa wanadamu, manake kwenda kumwona Mungu. Ni moja manake ya ule utatu Mungu aliposema kwenye kitabu cha Isaya kwamba kati yetu nani tumtume, akasema nitume mimi. Sasa kuna ule mjadala nilikuwa naona yule mchungaji manake akijadili na wale watu ambao hawana ufahamu, wamefungwa pamoja na miungu, wamefungwa na majini, wamefungwa na mapepo, hawana ufahamu, ni wale mashehe wa kichawi wa kiganga. Lakini kiangalia ule ule ujadala wao kwamba ulikuwa hauna mantiki ya kwamba walikuwa hawana mantiki ya kwamba labda kuna sehemu ambayo inasaidia ufahamu wowote ule, isipokuwa ule ubishani wa kipagani umeshaanza muda mrefu. Ukiangalia bado kuna mijadala mingi inaendelea pale Kenya, mijadala mingi ambayo unaiona Tanzania ikiendelea, lakini haina wakati wa majibu. Lakini yale majibu ya mahusiano ya Kristo ambayo manake aliyaacha kwamba mtu yote akimkiri kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, manake ataokoka, atakuwa manake ameamini. Sasa lakini ile manake manake ile imekuwa ni ikijadiliwa, lakini nataka nikwambie kitu ambacho leo ambacho watu wanafikiri kwamba labda kitasaidia kwa wanafikiri kwamba labda kuongeza mawazo yao labda kitasaidia. Kitu tunachotamani kukifanya ni kurudi tu kwenye uhakika ya kwamba Kristo huyu tunayemhubiri ndiye njia ya kweli na uzima. Hakuna mtume mwingine, hakuna nafasi nyingine, hakuna mjadala mwingine, hakuna kipindi ambacho manake mtu atatengeza kilipu zake, hakuna nafasi ambayo mtu atatengeza jina lake, manake ni jina moja tu, kama Biblia inavyosema kwenye kitabu kile cha Wafilipi ile sura ya pili mstari wa 9, Biblia inasema kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno, anasema.
Nabii Isa ama Isa bin Mariam sio yule ambaye ameandikwa kwenye Biblia. Na kitu cha kwanza kabisa ningeanza nacho ni kusema hivi: Quran inamuita Yesu Kristo Isa bin Mariam ama Nabii Isa. Na hili jina Isa bin Mariam ama Nabii Isa, hawa Waislamu ndio wanaweza kutuambia, kwa sababu sijui walilitoa wapi hili jina, na sijui kwa nini pia wanaitanisha Yesu Kristo na mamake, kwa sababu mtoto yoyote lazima awe na babake. Kwa hivyo, na ukisoma kwenye Biblia vizuri, ningetaka wanisomee kwenye kitabu cha Mathayo tuone lili jina Yesu Kristo lilikuja na malaika Gabriel, na hakuja akasema ya kwamba ati anaitwa Nabii Isa, hakusema ya kwamba anaitwa Isa bin Mariam. Hebu tusikie vile huyu nabii huyu malaika alipokuja alimnenea Mariamu. Hebu tusikie vile Bible inasema. Hebu nisomee kwenye kitabu cha Mathayo 1:21 hadi 23.
Naam, kitabu ni cha Mathayo 1:21 hadi 23.
Ya
Inasema, tazama bikira atachukua mimba,
tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana,
naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Emanueli,
nao watamuita jina lake Emanueli,
yaani Mungu pamoja nasi.
Mungu pamoja nasi. Umeanza 21. Moja.
21.
Ya
Inasema, naye atazaa mwana,
naye atazaa mwana,
nawe utamwita jina lake Yesu,
nawe utamuita jina lake Yesu. Sasa hili jina Isa bin Mariam Ili jina Nabii Isa mimi sijasikia huyo malaika ameongea kulihusu. Kwa hivyo huyu Yesu ambao wanaongea hapa kwenye Biblia sio yeye kamwe, na nimekataa kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu kama ni yeye, huyu nabii angesema Nabii Isa ama angesema Isa bin Mariam, lakini tumesikia kabisa amesema ya kwamba ataitwa Yesu, na hapo chini tena ameitwa Emmanuel, Mungu pamoja na sisi. Hiyo ndio ya kwanza, hoja ya kwanza. Ya pili, Korani inafundisha ya kwamba ati Mariamu alimzaa Yesu chini ya mitende. Hebu angalia hili jambo, alimzaa chini ya mitende. Na nataka unisomee sura.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi.
Ina aya 286 na sura fupi kuliko zote ni Asri, ina aya 3. Lakini katika mfululizo wa sura na aya hizo hatujakutana hata na aya moja inasema ewe Muhammadi tumekuchagua kuwa mtume. Hatujakutana. Bali tunachokikuta ndani ya Qur'ani, Muhammad anajieleza mwenyewe, anajishuhudia mwenyewe kuwa yeye nani? Yeye ni mtume. Sasa swala la kusema yeye ni mtume, mbona wengi tu? Hata katika television ukifungua kuna manabii, kuna mitume wamechaguliwa na Mungu. Sasa wamejichagua wenyewe. Sasa swala la kusema mtu anakuja hapa akasema sema hakika Muhammadi ni mtume, tunataka andiko gani? Kwa sababu unaposema ni mtume tayari ameshaanza kazi. Kashaanza kazi. Sasa tunataka makubaliano ya kazi. Sasa tumemkubali anaanza kazi, tumemchagua. Hapa sasa hatuna wasiwasi, holi zima hilo Kristo tutasilimu, tutakuwa Waislamu kama likipatikana andiko Muhammad amefanya nini?
Amechaguliwa.
Amechaguliwa. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mbali na kuonyesha Mariam kuwa amechaguliwa, hakuna tatizo lolote. Msomaji,
Nipo.
Qur'ani 38 45 46,
Hii inaitwa Surati Sadi.
Sura Sadi anasemaje?
Inasema, na wakumbuke waja wetu
Inasemaje? Na wakumbuke waja wetu.
Ibrahim
Sasa Mungu anaanza kuwataja, wakumbuke waja wetu Ibrahimu
na Ishaka na Yakubu, waliokuwa wenye nguvu katika mambo ya dini na busara.
na Ishaqa na Yakobo, waliokuwa wenye nguvu katika mambo ya dini. Twende
Hakika sisi
sasa. Mungu anasema, anatiana nao mkataba, anasema hakika sisi ndio
tuliwachagua
tulifanya nini? Tuliwachagua.
kwa lile jambo zuri kabisa.
Ndio basi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tukiangalia hatuoni, tukiangalia hatuoni. Sasa kama tukiangalia hatuoni, tukaona ni
Na uzima. Hakuna mtume mwingine, hakuna nafasi nyingine, hakuna mjadala mwingine, hakuna kipindi ambacho manake mtu atatengeneza kilipu zake, hakuna nafasi ambayo mtu atatengeneza jina lake, manake ni jina moja tu, kama Biblia inavyosema kwenye kitabu kile cha Wafilipi ile sura ya pili mstari wa sura ya pili mstari wa 9. Biblia inasema kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno, anasema akamkirimia jina lipitalo majina yote. Anasema kwa jina la Yesu kwa kila goti lipigwe na vitu vyote vya mbinguni na vya dunia, vya chini na vyasema vya chini na vya chini, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa utukufu. Anasema wa utukufu wa Mungu Baba. Manake ni moja mjadala mmoja tulionao ya kwamba tuna manake ulimwengu kitu ambacho kilipo, manake baada ya dhambi.
Kulemewa. Manake Kristo alipokuja alikuja kusawazisha, manake pasi kubwa ya wanadamu kuwasawazisha, kuwaunganisha na ule utatu ambaye ni Mungu mwenyewe. Lakini ukiangalia pale watu wengi leo hawajatambua maana ya utatu mtakatifu, kwamba utatu mtakatifu uliofanyika pale, kwamba utatu mtakatifu uliofanyika pale, kwamba ni ule mjadala mkubwa ambao manake Mungu alipoona dhambi imemlemea akasema kwenye kitabu cha Isaya kwamba kati yetu nani tumtume? Manake ule utatu kajigawanya. Yesu Kristo akaja akazaliwa kama mwana, ili lengo lake kwake lengo nini? Awe moja ya ukombozi ya kuokoa wanadamu kutoka kwenye hatima za giza, kuokoa wanadamu kutoka kwenye hatima ambazo shetani kwa amewazuia. Manake tukitangaza Kristo tunatangaza uhuru, hakuna mjadala mwingine. Kwa hiyo tukisema kwamba ukimwamini Kristo ni moja ya mwanadamu kuwekwa huru, ni moja ya mwanadamu kuwekwa katika kufunguliwa magano ambayo yalikuwa yamemfungwa, ni moja ya zile kazi za adui zilikuwa zimemzuia, ni moja ya yale matakwa ya giza ilikuwa imemzuia. Kwa lazima ujue kwamba hakuna mjadala mwingine. Leo naangalia yule mchungaji kwa anajadili na wapagani ambao hawana ufahamu, wamefungwa na vifungo vingi pale walipo, ni waganga, ni wachawi, ni washirikina, wanahitaji wamkiri Yesu. Halafu unapataje nafasi ya kujadili mambo ya kipagani? Halafu nuru ya Kristo hawajawahi, manake nuru ya Kristo ambaye inatakiwa tuwakilishe watu hawa wamwamini Yesu kwamba ndiye njia ya kwenda uzima, wamwamini Yesu ya kwamba ndiye yeye ambaye alileta thamani kubwa ya wao manake kuwekwa kwenye uhuru. Lazima ujue hakuna mjadala mwingine. Yale mambo yote naona kama mjadala ni moja manake ya upagani, lakini hakuna majibu ambao wamewahi kuyapata zaidi manake ya kufungwa na vifungo vya mapepo na majina mganga, lakini amani ya kwao haipo. Nataka nikwambie hakuna mjadala ambao tuko nao ulimwenguni isipokuwa mjadala mmoja, ya kwamba ni wewe moyo wako kuwapeleka kwenye rehema kwa Kristo pamoja na kumwamini Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi.